Tarehe 1 mwezi wa 8 inakuwa ni siku maalum ya unyonyeshaji duniani, siku ambayo imetangazwa na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO. Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote kama nilivyosema, tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ifikapo tarehe 1 mwezi wa 8 hadi tarehe 7 inakuwa inajulikana kama siku ya unyonyeshaji duniani. Jukumu kubwa ni kuhamasisha kina mama kujua umuhimu wa kunyonyesha watoto maziwa ya mama. Ndugu waandishi wa habari, kauli mbiu ya mwaka huu inasema thamini unyonyeshaji, weka mazingira wezeshi kwa mama na mtoto. Ndugu waandishi wa habari, sio mama tu mwenye jukumu hili la kuhamasisha unyonyeshaji au kunyonyesha, bali jukumu hili ni letu sote, familia, jamii, waajiri, sekta ya afya, sekta binafsi na serikali. Kwani unapopata mtoto aliyenyonyeshwa vizuri ndipo tunapoweza kupata mtoto mwema, mtoto mwenye afya ili aweze kujenga taifa. Tukumbuke kwamba wahenga wanasema ili taifa lolote liendelee, lazima taifa hilo liwe na workforce, yani liwe na watu wenye afya. Nataka nikumbushe maneno ya Mahatma Gandhi ambaye alisema health nation is wealth nation. Na ili tupate taifa la watoto wenye afya lazima wao wamenyonyeshwa maziwa ya mama from the beginning, tangu day one. Ndugu waandishi wa habari, malengo ya wiki ya unyonyeshaji ya mwaka huu 2025 ni kama ifuatavyo: kuelimisha jamii kuhusu manufaa ya unyonyeshaji kwa watoto na afya ya mtoto na mama, kujenga mifumo ya kufanikisha unyonyeshaji ikiwemo mazingira rafiki na mazingira bora ya kuhakikisha mama ananyonyesha mtoto, lakini mama mwenyewe lazima awe na afya bora, na ili awe na afya bora awe na lishe bora, pia awe hatui stress na yule mume aliyemuoa. Ndugu waandishi wa habari, kuhakikisha uwekaji wa kupitia sera na rasilimali zitakazosaidia unyonyeshaji kwa muda mrefu. Ndugu waandishi wa habari, kwamba lazima tuwe tuna sera na mikakati katika serikali na taasisi zote binafsi zinaweza kuhamasisha unyonyeshaji, kuhakikisha kila mama ambaye ananyonyesha awekewe mazingira bora ili aweze kunyonyesha. Ndugu waandishi wa habari, tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa mtoto ambaye anakuwa vizuri, mtoto mwenye afya ni yule mtoto ambaye amenyonyeshwa maziwa ya mama from day one. Na ili mama aweze kunyonyesha mtoto wake, lazima mama huyo awe na lishe bora tangu anapokuwa mjamzito. Kuna siku 200, 2000 kama sikosei, 1000 za mtoto, yani tangu mimba inapotunga mpaka anapo kwa muda fulani, yani siku 1000 mtoto huyo alopata, mama akipata chakula kizuri hapati stress na mtoto amepata, basi mtoto huyo atakuwa na immune system nzuri. Mtoto huyo lazima atakuwa mtoto mwema, mtoto mwenye afya. Na utafiti umeonyesha mtoto aliyenyonyeshwa, mama aliyepata lishe nzuri, mtoto mwenye afya, mtoto huyo hatakuwa tegemezi kwa taifa, kwa sababu atakuwa anaweza kufanya kazi. Na pia utafiti unaonyesha mtoto huyo hata ufahamu wake skuli ndio anakuwa alema hodari ukilinganisha na yule mtoto ambaye mama yake hakupata lishe nzuri. Kwa maana hiyo mtoto yule hakuzaliwa mtoto bora. Sasa ili mtoto awe bora, kwanza mama apate lishe nzuri, mama awe hatui stress, mama awe anaishi vizuri, ili mama aweze kumhudumia mtoto yule vizuri, na ili mtoto ana lishe nzuri. So tukumbuke kwamba mtoto mwema yule ambaye mama akapata lishe nzuri, kazaliwa vizuri, kalelewa vizuri, mtoto huyu atakuwa na akili nzuri. Huyo mtoto ataweza kuja kujenga taifa na atakuwa mtoto huyo ana akili hata skuli, chuoni, na ataweza kuishi vizuri hapa duniani. Ndugu waandishi wa habari, unyonyeshaji maziwa ya mama una faida nyingi zikiwemo kupata mtoto kinga dhidi ya maradhi mbalimbali kama kuharisha, magonjwa ya utapiamlo, ugonjwa wa njia ya hewa. Lakini faida nyingine, huleta mahusiano mazuri na karibu baina ya mama na mtoto. Faida nyingine, hupunguza uwezekano wa mama kupata ujauzito. Mama anaponyonyesha si rahisi kwa kipindi kile cha mama ananyonyesha kupata ujauzito. Mwenyezi Mungu kaweka hivyo. Lakini faida nyingine, kupunguza vifo vya watoto. Sasa na kina mama, mtoto anapokuwa amenyonyeshwa vizuri, anakuwa ametoka vizuri, kwa sababu anajenga immune system Ili tunalolilia kila siku, tunataka kutarget kuondosha vifo kabisa, na mtaalamu wangu hapa namshukuru sana, kila uchao anajitahidi kutoa taaluma mbalimbali katika kuhakikisha kwamba hapa Zanzibar mkakati wetu kumaliza vifo vya watoto na kina mama. Hii ni nchi za wenzetu zilizoendelea wameliweza. Kifo cha mtoto na kifo cha mama kimebakia historia, lakini hapa kwetu imekuwa ni jambo la kawaida. Sasa Wizara ya Afya tumejipanga mkakati wetu maalum kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wala hakuna mama anakufa kwa uzazi. Anakufa kwa uzazi. Isiyo mama au anapopata ujauzito anaanza kujiuliza, sijui nitatoka mie au sijui atatoka mtoto, ile hatulitaki. Tunataka kuhakikisha kwamba tunajenga taifa hili kwa kuhakikisha kwamba kila mama, kila mtoto anazaliwa, mtoto anazaliwa vizuri na mama ujauzito wake unakwenda vizuri. Na ndio maana rais wetu Dr. Mwinyi amejenga mahospitali na mahospitali yote hayo mazuri yana vifaa. Ukienda kunako zile wodi za kina mama, kunako vyumba vya kuzalia, delivery rooms, zote zina vifaa vya kileo vinavyokwenda na wakati na wataalamu wapo. Yote haya kuhakikisha kwamba hakuna kifo kinachotokezea wala hakuna kifo cha mama kinachotokezea kwa Zanzibar. Hiyo ndio lengo la serikali. Ndugu waandishi wa habari, mazingira ambayo utamwekea mama ndio mazingira ambayo mtoto huyu atakuwa mtoto bora na mtoto mwema. Ndugu waandishi wa habari, natoa wito kwa jamii nzima na familia, waajiri, viongozi wa dini, waandishi wa habari na wadau wote, tushirikiane kumsaidia mama aweze kunyonyesha vizuri. Tuondoke na vikwazo vyote vinavyomzuia mama kutokuweza kunyonyesha. Ni mazingira yaliyo rafiki kazini, ukosefu wa muda na mtazamo potofu, kwamba lazima mazingira yote bora tuyaweke, tunaita kwa Kiingereza conducive environment, tumwekee mama aweze kunyonyesha. Nashukuru sana serikali za Zanzibar, mama alionyesha amewekewa mazingira mazuri, amepewa muda akanyonyeshe mwanawe, na ipo haja sera hiyo kuiangalia tena, hata na kina baba nao kama inawezekana wapewe muda ili wakahakikishe kwamba baba anamsimamia nani? Mama, au awepo tu pale na yeye mama anapokwenda kunyonyesha, kwa sababu jukumu hili ni jukumu letu sote, sio ni jukumu la mama peke yake. Ndugu waandishi wa habari, viongozi na vyombo vya habari na nafasi kubwa ya kusaidia, Tumieni vipaza sauti vyenu kuelimisha umma juu ya umuhimu wa kunyonyesha mtoto, lakini juu ya umuhimu pia wa kumwekea mama mazingira bora pale anapokuwa mjamzito katika kumpa lishe bora. Ndugu waandishi wa habari, kwa kumalizia, nawaomba kila mmoja wenu kuwa balozi wa unyonyeshaji kuanzia leo hapa Zanzibar. Mlokuwepo hapa, mnaonisikiliza, sote tuwe balozi wa unyonyeshaji ili tuweze kupata watoto bora, watoto wema. Ndugu waandishi wa habari, tuunge mkono juhudi hizi kwa vitendo ili kuhakikisha kila mtoto wa Kizanzibari anapata haki yake ya msingi ya kunyonyeshwa na kukua vizuri, wa kupewa maziwa ya mama. Nazindua rasmi wiki ya unyonyeshaji. Nataka sote tukumbuke kwamba mtoto mwema, mtoto bora ni yule ambaye amenyonyeshwa vizuri, lakini mama yake alipata lishe bora, lishe nzuri na hakutiwa stress alipokuwa mjamzito. Asante.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online